Viongozi wa umma wametakiwa kutotumia vibaya nafasi zao kwa kuwanyanyasa ama kuwadharau watumishi walio chini yao, kwani kufanya hivyo ni kinyume na maadili ya utumishi wa umma na hakuleti tija kwa taifa. Rai hiyo imetolewa jijini Dodoma na Spika mstaafu wa Bunge Anna Makinda wakati akizungumza katika mdahalo ulioandaliwa na wadau wa asasi za kiraia na kuwashirikisha viongozi mbalimbali wastaafu na walio madarakani. Allen Silveri alikuwepo kwenye mdahalo huo.
Makinda amesema viongozi wengi wanaopewa nyadhifa mbalimbali wamekuwa na tabia ya kujisahau na kujiona wao ndio bora kuliko watumishi walio chini yao, hali ambayo mara nyingi imekuwa ikikwamisha shughuli mbalimbali na kurudisha nyuma maendeleo ya taifa.
Kitu ambacho kingine kinachoturudisha nyuma sisi Watanzania asilimia kubwa, mtu akiwa kiongozi katika taasisi, kitu cha kwanza anachofikiria kwamba yeye hata waandishi wa habari wanasema fulani ameula, mtangaza akipewa nacho ameula. Sasa nauliza, ameula kitu gani? Kwa sababu asilimia kubwa kiongozi mzuri ni mchapakazi, hajui kwamba kuna kula au nini. Ikitokea kama ni haki yake kupewa kitu bonus, imeandikwa mahali kwamba wewe utalipa kwa kazi yako, utalipa kitu fulani, lakini umeula, manake umeenda tu kwenda kula tu hivi, na matokeo yake nadhani yanachochea mambo ya wizi, yanachochea mambo ya ufisadi, yanachochea na vitu kama hivi.
Lakini pia aliyewahi kuwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mstaafu Ludovick Utouh naye amesema mambo mengi yamekuwa yakikwama kutokana na baadhi ya viongozi kushindwa kufanya uthubutu wa kuchukua maamuzi.
Kiongozi, tatizo kubwa. Kiongozi wakati mwingine tunaharibu sisi wenyewe viongozi. Unapopata hiyo nafasi ya kuwa kiongozi, unavimba kichwa. Unajua, unajifanya Mungu mtu. Wewe uko huko, unaoongoza wako kule. Kuna viongozi ambao, believe me, na waona wanaingia ofisini, wanasalimiwa na watu wa chini, hata ile courtesy ya kujibu hakuna, kwa sababu wewe uko hapa. Na niwaambieni siri also kwamba unaingia kwenye institution, unakaa miezi 6, you have not been able wewe mwenyewe kutambua what you are supposed to do. Tayari tena ungekuwa na akili, ni afadhali ujiondokee tu, kwa sababu hutaweza tena.
Katika mdahalo huo, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole naye akapata nafasi ya kutoa neno.
Mimi nikifanya kituko leo, wala hawatasema Polepole, watasema kiongozi wa chama Polepole kafanya kituko. Kwa hiyo tabia yangu mbaya itahusianishwa na the institution ambayo ninafanyia kazi. Kwa hiyo hata unapokuwa kijana una taasisi, ujue ukiwa mwadilifu, sifa hiyo ni kwa taasisi pia.
Hayo yote yamejiri katika mdahalo ambao umefanyika hapa jijini Dodoma, ikiwa ni njia mojawapo ya maadhimisho ya wiki ya asasi za kiraia ambayo kitaifa yanafanyika hapa jijini Dodoma. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.